Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Douglas Mwosi, ni meneja uendeshaji wa Tanzania Assemblies of God, makao makuu ya TAG pale Dodoma. Lakini pia mahali hapa nilipo ni shule ya Ebenezer Seminary ambayo ni shule inayosimamiwa na idara ya vijana kitaifa, na kwa neema ya Mungu mimi ni miongoni mwa wastaafu ambao wamewahi kuwa wakurugenzi wakuu, na tumekuja kujumuika na idara ya vijana kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ya maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God na miaka 55 ya uwepo wa idara hii ya vijana CA's ndani ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Niko mahali hapa kumshukuru Mungu pamoja na vijana wa Tanzania Assemblies of God. Ni jambo la baraka sana Mungu kutupa neema hii sisi kama kanisa kufikia miaka 85 ya kuwepo hapa nchini, lakini pia idara ya vijana kufikia miaka 55 sio miaka michache, ni miaka mingi, na tumeona Mungu akitutendea mambo makuu. Katika maadhimisho haya yamekuwa ni ya kipekee sana. Kwanza tumemuona Mungu akivuka na kuwatia nguvu viongozi ambao wamekuwa wakiisimamia idara hii na kuona matendo makuu ya Mungu sana yakitokea na kuongezeka. Kwanza uhai wa idara ya vijana kuanzia ngazi ya kanisa la mahali pamoja, pamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kutambua kwamba idara ni chombo cha kuandaa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo unaiona hamasa na uhai mkubwa sana katika kanisa la mahali pamoja. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana, ukienda ngazi ya section unauona uhai wa idara hii ya vijana, unaona watumishi wa Mungu katika ngazi yao ya section wanapambana kuhamasisha section na makanisa kumtumikia Mungu kama vijana. Lakini pia unauona uhai ngazi ya jimbo, na maana ngazi ya jimbo ina wajibu wa kuhamasisha section na section kuhamasisha makanisa, na taifa mkono wake wa kufanyia kazi ni jimbo. Kwa tunaiona, ukiona taifa linapokea uhai katika idara ya vijana, ina maana kuna uhai katika majimbo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana ngazi ya jimbo, tunaona utendaji wa idara ya vijana unakuwa unaimarika. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kamati ya utendaji ya idara ya vijana taifa, mkurugenzi mkuu mchungaji wetu Zefania Mkuyu pamoja na timu yake. Mungu amewapa neema ya pekee sana. Tunamtukuza Mungu kwa kutupa timu hii ya vijana ambayo imeongoza jahazi tena katika hii miaka ya kutufikisha maadhimisho ya miaka 85. Na tuna mengi ya kuweza kumshukuru Mungu. Tumefika mahali hapa, tunamtukuza Mungu sana. Ukumbi wetu wa ibada na mikutano hapa shuleni umeboreshwa, upo katika viwango vizuri. Lakini pia tunamshukuru Mungu, wameanza mikakati ya kuboresha majengo ya madarasa yetu, na tunaona kabisa sura mpya ya shule hii itatokea katika maboresho mapya yanayofanyika, na hili ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na tunaamini kabisa patakuwa na madarasa yenye mvuto mzuri, kwa sababu muonekano wa shule ni muonekano wa taasisi ambao unaweza kuvuta watu wengi kufahamu ya kwamba hapa ni mahali sahihi pa kuleta watoto wao. Lakini tunamshukuru Mungu pia wamejenga bweni kubwa sana la kubeba wanafunzi wavulana ambalo kwenye maadhimisho haya limewekwa jiwe la msingi na limekuwa jambo la baraka sana. Askofu wetu mkuu ameliweka jiwe hilo la msingi, na ni kitu cha pekee sana na cha kumtukuza Mungu kupata bweni linaloweza kubeba wavulana zaidi ya 216. Hilo ni jambo la baraka sana. Lakini sio hivyo tu, idara ya vijana imefanikiwa kujenga zahanati nzuri ya kisasa ya pekee sana ambayo ukiangalia iko karibia asilimia zaidi ya 80 ya kukamilika kwake. Leo pia nayo imewekwa jiwe la msingi na askofu wetu mkuu, na limekuwa ni jambo la baraka sana. Ni hospitali nzuri ya kisasa ambayo tunaamini ni mwanzo mzuri wa maono makubwa ambayo yanakusudiwa kujengwa zahanati nyingi kupitia idara ya vijana. Kwa hiyo natumia nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa sababu mambo haya, unajua mara zote kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa sababu Mungu ndiye ambaye mara zote hutupa viongozi sahihi. Kwa lazima tumshukuru yeye, maana bila Mungu kutupa viongozi hatuwezi kusherehekea tunayoyaona.
Lakini pia jambo la pili Mungu analotupa na kwa nini tunamshukuru, anatupa maono. Kwa hiyo kama ametupa maono mazuri ya kanisa la nchi, maono mazuri ya idara ya vijana, tunaona matokeo haya kwa sababu Mungu ameruhusu kutupa maono. Lakini pia jambo la tatu tunamshukuru Mungu kwa sababu ameziruhusu rasilimali ziwepo mikononi mwa Tanzania Assemblies of God kupitia idara ya vijana, na tunaona miradi na maendeleo haya yanafanyika kwa sababu Mungu mpaji wetu ameruhusu rasilimali zipatikane kukamilisha maono haya. Kwa hiyo ni wakati wa pekee sana wa kumwambia Mungu asante na kumpa shukrani kubwa, na tunamwambia pia asante kutuchagua kama Tanzania Assemblies of God, kutuchagua kama idara ya vijana CA's kuyatumikia makusudi yake. Hivyo maadhimisho haya ni wakati wetu wa kumrudishia Mungu utukufu na heshima, lakini pia kuwapongeza na kuwashukuru waliokubali kutumiwa na Mungu. Tukianza kumpongeza askofu wetu mkuu kwa maono makubwa na utayari mkubwa wa kujitoa, na kwa mfano wake wa kuigwa umeleta hamasa kubwa kwenye idara ya vijana ambayo nayo ndio matarajio ya kanisa lijalo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana na kumpongeza askofu wetu mkuu kwa kutumiwa na Mungu na kukubali kutumiwa na Mungu. Lakini sio hivyo tu, pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya idara ya vijana, mkurugenzi wetu mkuu pamoja na timu yake. Kama wasingekuwa tayari pia kutumiwa na Mungu, tusingeyaona haya yaliyotokea. Kwa pamoja na kwamba tunamrudishia Mungu utukufu, lakini lazima tumshukuru Mungu kwa vyombo vilivyotumika kuyafanya haya yatokee mikononi mwa Mungu tunayemtegemea. Kwa hiyo vijana wa kanisa la mahali pamoja, vijana wa section, vijana wa jimbo, vijana wote kitaifa, tuunganishe nguvu. Bado Mungu ana mengi makubwa ya kufanya kupitia maisha yetu. Tukijiruhusu mikononi mwake, matokeo makubwa yatatokea. Hakuna ambaye anaweza akahisi kwamba hawezi kutumiwa, lakini yeyote akijiruhusu mikononi mwa Mungu anaweza kutumiwa kwa viwango vikubwa sana. Mungu awabariki sana na asanteni. Tujumuike katika maadhimisho haya, na tunaamini kabisa ya kwamba miaka mingine tena tutakapokuwa tukiadhimisha miaka 90 ya uwepo wa kanisa la TAG na miaka 60 ya uwepo wa kanisa wa idara ya vijana katika kanisa letu, tunaamini yatakuwepo maajabu makuu zaidi. Tuendelee kunyenyekea, kujiweka mikononi mwa Bwana na kuyakubali mapenzi yake, na tunaamini pamoja na Bwana na kwa kushirikiana tutatenda makuu. Mungu awabariki sana.